Na tunaendelea kuleta fedha za kutosha kurekebisha miundombinu ya shule, idadi ya walimu inaongezeka, ufaulu siku hizi umeongezeka sana. Kwa hiyo watoto wetu wote waende shuleni, lakini mchome shida yenu nyie kubwa, mimba. Vijana mpo? Mimba, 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 chome hapo. Waacheni watoto hao wa kike waanze wamalize shule mpaka chuo kikuu. Na serikali, nataka niwaambie, imewekeza kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike sasa hivi analindwa tena kwa sheria ngumu. Na vijana mnisikilize. Vijana mpo? Tupo. Sauti zimepungua tena. Mnisikilize. Sheria ngumu kweli kweli. Na hiyo tabia yenu hiyo muache. Na siku hizi mmeshauza mpunga, mmenunua bodaboda, mnakwenda sana sekondari kule. Mnajifanya mnapita pita, uongo.
Ni kweli baba, sema.
Ukifanya makosa ya kumuoa mwanafunzi ukakutwa naye nyumbani kwako, ukifanya makosa ya kumpa mimba mwanafunzi, wewe adhabu yako inabidi utafakari miaka yako kwanza. Adhabu yake ni miaka 30 ya jumlisha ulio nayo.